Angalia hapo sababu za watu kunyang'anywa. Sababu gani? Zipi zinazofanya watu mpaka wanyang'anywe?
Reasons for people that causes people to be taken away that which they have.
Ziko sababu. Sababu za watu kunyang'anywa walichonacho.
Reasons for people being taken away that which they have.
Namba moja, kwa sababu huwezi nyang'anywa tu, fike tu mtu akunyang'anya, ziko sababu.
The first, you cannot just casually be taken away.
Na hapa mimi nafundisha mambo ya kiroho.
And I teach spiritual things.
Moja ya sababu ambazo zinapelekea watu wanyang'anywe walichonacho ni kuwa chini ya hasira ya Mungu.
One of the reasons is being under the anger of God.
Kuwa chini ya hasira ya Mungu.
Being under the anger of God.
Watu wengi leo ambao leo wanalia hawana kitu, waliwahi kuwa na kitu,
Many people today that are crying,
walipojikuta tu wako chini ya hasira ya Mungu, vyote hivyo vidogo na hivyo vikubwa walinyang'anywa, vilichukuliwa.
saying they have nothing, when they found themselves under the anger of God, all that they had, either big or small, they were taken away from them.
Vilichukuliwa. Yesu amesema shika sana ulichonacho, asije mtu akaitoa taji yako.
Taken away from them. Jesus said, hold fast to what you have, lest one takes it away from you.
Tunashika kwa namna gani? Kwa kuhakikisha hautembei chini ya hasira ya Mungu.
How do we hold fast to it? By making sure that you're not walking under the anger of God.
Hautembei chini ya hasira ya Mungu.
That you're not walking under his anger.
Hasira ya Mungu inapomfunika mtu, maana yake vyote alivyonavyo, hata kama ni vingi kiasi gani, vitaondoka, vitatoweka, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine.
The anger of God, once it covers a person, that means all that he has, no matter how much many are they, they all shall cease. They all shall be scattered, one after the other.
Ndio maana watu ambao wanafahamu ubaya wa hasira ya Mungu hawawezi kuruhusu watembee chini ya hasira ya Mungu.
That is why many people that do understand the consequences of the anger of God, they will never allow to walk under the anger of God.
Unaelewa maana ya hasira?
You do understand the meaning of anger.
Hebu fikirie mtoto ambaye baba yake ana hasira naye.
Do try to imagine of a child whose father is angry,
Mtoto yoyote baba yake ana hasira naye, maana yake ukata mawasiliano, huondoa vitu vingi, msaada mwingi ukatisha.
who's angry of him. That means communication is loosened, is cut off. Help itself ceases.
Anachosema mzazi kwamba jijue mwenyewe.
What the parent says sometimes in the anger is,
Nimekutana watoto wa namna hiyo. Kuta baba ana hasira na mtoto wake, ni tajiri, ana uwezo, lakini kwa sababu huyu mtoto kuna mambo fulani aliyafanya ya hasira yake.
deal your own matters with your own self. But because this child,
Sikiliza nikwambie, kuna watu wanajidanganya, siwezi kuwa chini ya hasira ya Mungu, Mungu ni wa upendo. Sikiliza, upendo sio kana kwamba mtu atamwachia tu mwanae. Sisi tuna watoto eti kila mmoja sasa ana mtoto. Mtoto wako afanye kosa fulani, utamwacha eti kwa sababu mnampenda? Wengi wanawaadhibu watoto wao tena vibaya sana. Ndivyo ilivyo maisha ya watu wengi waliotembea chini ya hasira ya Mungu.
this is how it is. For the people that are walking under the anger of God,
Usikubali kuwa chini ya hasira ya Mungu. Huwezi kukusanya kitu kikawepo, utakuwa unanyang'anywa tu, unanyang'anywa.
you will never gather to fill it up.
Hasira ya Mungu sio nzuri kuwa kwa mtu.
The anger of God is not good to be upon a person.
Hizi ni sababu zinazosababisha watu wanyang'anywe.
And these are the reasons.
Namba mbili ni watu kukosa hekima ya Mungu.
People lacking the wisdom of God.
Hekima ya Mungu.
The wisdom of God.
Sema tena, hekima ya Mungu.
Say the wisdom of God.
Hekima ni nini?
What is wisdom?
Hekima ni uwezo wa kuyafanyia kazi maarifa alionayo mtu.
Wisdom is the ability to work upon the knowledge that one has.
Hekima ni uwezo wa kuyafanyia kazi maarifa alionayo mtu au elimu alionayo mtu.
Wisdom, it is the ability of working upon the knowledge that one has or the education that one has.
Nabii Hosea aliwahi kutabiri, aliwahi kusema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Prophet Hosea once said, my people are destroyed for lack of knowledge.
Maarifa, kwa kukosa maarifa.
For lack of knowledge.
Lakini ukweli mimi nikiangalia sio kipindi hiki, bali lile neno aliyosema nani tena akaja akasema kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka.
But the truth, it is not so in this season. That in the latter days, knowledge shall increase.
Danieli, nabii Danieli. Ila Hosea kipindi chake aliona watu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa.
In the season of Hosea, saw that the lack of knowledge caused people to be destroyed.
Danieli yeye akaona mbeleni huko siku zinazokuja watu maarifa yataongezeka sana. Ndio kipindi hiki watu wana maarifa ya kila maeneo, lakini tatizo watu wengi hawana hekima ya Mungu.
But Daniel saw that knowledge shall be increased. But the thing is, many people today have knowledge in a lot of areas, but the problem is they do not have the wisdom of God.
Hawana hekima ya Mungu.
They do not have the wisdom of God.
Huyu ni daktari, huyu ni mwalimu wa mambo ya biashara, huyu ni mtumishi wa Mungu, ana maarifa kila siku analeta mbele za watu, lakini haya maarifa anayoyaleta yeye ameshindwa kuyatumia. Maana yake amekosa hekima. Uliwahi kuona tuna walimu wengi sana wa mambo ya ndoa, lakini ndoa zao hazina maana. Uliwahi kuona tuna vijana wengi sana wamesomea mambo ya mipango, sijui mipango, lakini yeye maisha yake hawezi kuyapanga.
Ni nini? Hekima inapokosekana ndipo watu wanakosa namna ya kuyatumia maarifa. Siku za leo watu wana maarifa mengi sana. Hata unapotaka kwenda mbele za watu kuwapelekea maarifa, lazima ujiulize mara mbili mara tatu. So dunia leo kila mtu ana njia za kupata maarifa zimeongezeka, lakini kilichokosekana ni hekima. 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 Watu wanahudhuria usiku na mchana kwenye conference mambo ya ujasiriamali, wanafundishwa namna ya kutumia fedha, lakini huwezi amini, akizipata fedha huyo na elimu alionayo, pesa zote zinatoweka. Kilichokosekana ni hekima ya Mungu. Hekima ni ule uwezo wa kujua hii pesa ndogo, hiki kitu kidogo nilicho nacho nikitumieje?
Wisdom is the ability to know how to use the little one has.
Hii afya nilionayo, watu wamesomea mambo ya afya, hii afya nilionayo nifanye fanyeje ili iendelee kuwa bora, ili niendelee kuwa na afya bora?
That this health that I do have, that this health that I have, how should I work with it
Watu pamoja na elimu walizonazo, watu wana mavitabu, lakini wanakosa hekima namna kutumia yale maarifa, ule ujuzi walionao.
that I may progressively be healthy? What people are missing is the wisdom, how to use the knowledge they have.
Ndio maana watu wengi wanajikuta wananyang'anywa hata kile walichonacho,
And that is why many do find themselves being taken away, the very things they have.
wananyang'anywa. Utakuta watu, mwangalie mtu chakula anachokula, utagundua kabisa huyu mtu hajui thamani ya afya yake. Hajui thamani ya afya yake. Hajui. Hajui kabisa. Sasa madaktari wengi wanasema pombe na sigara, na imeandikwa kabisa pale, lakini wao wenyewe ndio wanavuta sigara. Afya ikiharibika anaanza kulia. Afya akinyang'anywa afya anaanza kulia. Oh, sijui imekuwaje. Watu hawana kabisa. So huyo ana kabiashara kadogo, lakini utashangaa matumizi yake jinsi yalivyo yanaonyesha kabisa kwamba baada ya muda huyu hatakaa na hii nini, hatakuwa na huyu biashara hii. Hekima.
Wisdom.
Anakamtaji kadogo, lakini anataka kila ndugu yake amsaidie kwa uwezo mkubwa tena. Akija tu hata analalamika kidogo, atachukua na mpa. Hekima, hekima ya Mungu.
Wisdom. Wisdom of God.
Uwezo wa kujua sasa hivi hiki nilicho nacho nikitumieje.
The ability to know now that's which I have. How should I use it?
Wengi hatuna hekima ya Mungu.
Many do not have the wisdom of God.
Hatuna hekima ya Mungu.
We do not have the wisdom of God.
Anachukuliwa. Kijana amepata binti, kapata kijana mwenzake ataka oane, nashangaa anakuja ananyang'anywa na mwingine kwa sababu hekima ya kuongea na yule mtu. Anaongea utafikiri tayari ameshaolewa. Anaongea utafikiri tayari ameshamuoa. Anavyompelekesha utafikiri tayari ameshamuoa. Siku akiamua akichukuliwa kwingine ndio anaanza kulia. Kaenda. Hekima.
Wisdom.
Sema jirani yako, mwambie hekima.
To your neighbor, wisdom.
Nini?
Wisdom.
Hekima. Mtu mmoja kwenye Biblia utamwona Mhubiri sura ile ya Mhubiri sura ile ya 9. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 15. Utaona hapo mtu mmoja huyu alikuwa tu na hekima na alikuwa ni maskini. Hekima inaweza ikaokoa maisha. Hekima inaweza ikamfanya mtu awe asilale njaa, asikose. Hekima inaweza ikamfanya mtu awe bora kuliko wenzake. Umefika Mhubiri.
Mhubiri sura 9 mstari wa 15. Nao unasema, basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule, lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule mtu maskini.
Rudia tena.
Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule, lakini hata yake akauokoa mji ule.
Mtu maskini. Naona kwa hekima yake. Hekima tu. Kama Mungu amekujalia kuwa na hekima, unaweza ukaokoa maisha ya watu wengi. Unaweza ukaokoa ukoo wenu, familia yenu. Naanza tuna kamtaji kadogo, kamshahara kadogo, lakini kwa sababu una hekima ya kujikusanyia, ya kuvitunza vile vidogo ulivyo navyo, kuvilinda, mwisho wa siku utakuja usaidie ukoo mzima. Lakini kama utakosekana hekima, utakuwa unatapanya mwenyewe.
You shall lack wisdom, you will scatter instead of gathering.
Unatapanya mwenyewe. Hekima.
Wisdom.
Hekima.
Wisdom.
Angalia Mwanzo. Angalia Mwanzo. Mwanzo sura ile ya ngapi? Mwanzo 41 mstari wa 33 mpaka 39. Angalia pale. Nimekuletea kitu cha kusaidia. Huku ndani ya somo hili kuna ushauri, ndani kuna maarifa, ndani ya somo hili kuna hekima pia. Namna ya kuishi ili usinyang'anywe. Angalia hapo, soma hapo. Anasemaje?
Mwanzo sura ya 41 mstari wa 39. Nao unasema
33 mpaka 39.
33 mpaka 39. Nao unasema, basi Farao ajitafutie mtu wa akili na hekima.
Nani huyo?
Farao
Sio nani huyo? Yusufu anatoa ushauri kwa mfalme baada ya kuwa ametafasiri ile ndoto. Anasema naye Farao ajitafutie nani? Nani?
ajitafutie
Aha.
mtu mwenye akili na hekima,
Mtu mwenye akili na hekima
amweke juu ya nchi ya Misri.
Amweke juu ya nchi ya Misri.
Farao na afanye hivi.
Hakusema mtafute msomi, hakusema tafuta sijui mtu wa namna gani. Nimekwambia watu wana elimu siku hizi ya leo hii. Hata hapa sasa hivi tukianza kuita wenye degree, wenye diploma, wenye certificate, wa form 4, ndio usiseme. Wamejaa wako hapa. Wana vyeti wengine vya kutisha, lakini hawana akili na hekima kutoka kwa Mungu. Nilikwambia toka mwanzo, mtu anapoingia tu kwenye tumbo la mama yake anafungamanishiwa akili. Akili. Ndio maana unaona kuna vitoto siku hizi ni kadogo tu, lakini kanatoa maneno ya akili, maneno ya hekima, mpaka mzazi akawa anasema huyu mtoto atakuja kuwa nabii eti huyu mtoto huyu anaongeaga mambo huyu. Sikiliza, kila mtu ameumbwa hivyo, kila mtu. Lakini kadri mtu anavyozidi kujipuuza, kujichukulia tu wa kawaida, anaanza kukanyaga alichopewa na Mungu. Kila mtu ajitafutie. Yusufu anamwambia Farao, jitafutie mtu mwenye akili na hekima ili umweke
na hekima juu ya nchi ya Misri.
Wengi tunatafuta watu wenye elimu. Umeshapita hiyo elimu. Tafuta watu wenye hekima. Ni kijana unataka kuoa, ni binti unataka kuolewa, tafuta mtu. Binti ni kijana, maba. Sio unataka kupata mtu wa kusaidia majukumu yako, tafuta mtu mwenye akili na hekima. Siko hapa kushusha elimu, no, no, no. Lakini wengi wao tumeona mara nyingi hakuna ndoa za leo. Angalia watu kwenye mahusiano wanapokutana, wasome kwa wasome, wanaovurugana, wanavyopigana, yani mpaka utashangaa, tulizani hawa ndio wataboresha, wataweka mambo yakae vizuri. Akili na hekima. Akili na hekima inakufundisha namna ya kuvaa, namna ya kula, namna ya kuongea, namna ya kuishi hata na jamii tu. Paulo mtume anawaambia Wakolosai, enendeni kwa hekima kwa walioko nchi. Una vyeti vizuri vya kazi, lakini huna hekima ya kwenda kumwingia huyo bosi. Unaingia tu na mavyeti yako, na siku hizi mabosi na wanategeshea, unaanza kuimwaga hapo, unaongea unaongea, mwisho wa siku anasema hebu ni hawezi kusema nitoleeni huyu mtu ndani, lakini baadaye tunasema huyu simtaki. Huyu mtu anafanya biashara, kapata mtaji wenyewe kaupata kwa shida, lakini hana akili wala hekima ya kuendesha hiyo biashara yake. Siku ikiharibika anakimbia kuja kwa Mungu kuomba. Akili. Akili na hekima. Yusufu anamshauri nani? Farao. Tafuta watu wenye akili na hekima. Baadaye Farao akasema hapana, mtu mwenyewe ni wewe. Alafu akasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye ndani yake inakaa akili ya Mungu na hekima ya Mungu? Tumpate wapi? Ili tusinyang'anywe baadhi ya vitu kwenye maisha yetu, tunahitaji akili na hekima ya kutusaidia. Na mara nyingi hiki ninafundisha sana. Watu wengi leo wanaishi Bila kutumia akili zao na hekima ya Mungu. Wanaishi kwa mashindano. Mtu anaishi kwa mashindano, anataka mjibu fulani, kila siku anakuja na nguo fulani na mimi ni mjibu. Hiyo sio akili na hekima. Usiishi maisha ya mtu mwingine. Usipite njia anayopita mwingine, pita njia yako, ishi maisha yako. Kama Yesu angeishi kama wanadamu tunavyoishi leo, Yesu asingefanikiwa. Yesu asingemaliza vizuri. Sema akili.
Akili.
Sema akili na hekima.
Akili na hekima.
Utasoma wewe mwenyewe hiyo habari, tumeshatoka hapo. Hekima ukitaka tutakuja tutarudia tena baadaye, lakini sio leo. Akili na hekima ni uwezo wa kujua sasa hivi napaswa niweje. Huyu mtu jinsi niweje. Akili na hekima. Unajua majizi yanatumiaga akili, hekima nyingi sana. Linakuja, ndio maana watu wazuri wakija kukuomba hela hutawapa. Lakini haya majamaa matapeli yanacheza na yanatumia akili na hekima. Nakuja imetengeneza kitu fulani, likianza kukuonyesha unaridhika, unafungua mfuko, unatoa, unakuja kugundua umeshatapeliwa. Kuna mtu anafunguka.
Amen.
Kuna mtu anafunguka. Yes.
Somebody being delivered.
Sema napona kwa jina la Yesu.
Say, I'm being healed in the name of Jesus.
Sema napona kwa jina la Yesu.
I am being healed in the name of Jesus.
Sema leo nafunguliwa kwa jina la Yesu.
Say, today I'm being delivered in the name of Jesus.
Funga mkono wako namna. Sema napona.
Wave your hands like this. Say, I am being healed.
Sema nafunguliwa.
Say, I'm being delivered.
Sema sitakuwa miongoni mwao wasiokuwa na akili na hekima.
Say, I won't be among those that have no wisdom.
Sema napokea hekima ya Mungu iwe ndani yangu.
I receive the wisdom of God.
Namba 3, watu kukosa nguvu ya Mungu.
Number 3,
Na leo tutaishi hapa.
people lacking the power, the strength of God.
Watu kukosa nguvu ya Mungu. Watu kukosa nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Daudi anasema takeni Mungu na nguvu zake.
David says, seek the Lord with his power, with his strength.
Mambo Nyakati wa Kwanza sura 16 mstari wa 11 anasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Usimtake tu Mungu. Taka nguvu zake. Nguvu zake hizi zitakusaidia kulinda hicho kilichopo. Nguvu zake hizi zitakusaidia kukishikilia kitu chako. Anasema shikilia. Biblia habari njema inasema kwenye hilo andiko letu la kusimamia hapo, hilo la Ufunuo, anasema kishikilie ulicho nacho kwa nguvu. Kishikilie kwa nguvu. Haongelei nguvu za kubeba ama vyuma, wala wanaobeba mavyuma wala hakuna. Anaongelea nguvu ya kiroho, kwamba lazima watu wa Mungu tuwe na nguvu ya kushikilia, kwa sababu hicho kitu ulicho nacho kinachokupa heshima leo kikitoweka, kila mtu atakudharau mwanangu. Afya yako ikiharibika, kila mtu atakuchukuliwa kwa kawaida sana. Na afadhali tena kitu kingine kuliko afya. Afadhali upote unyang'anywe kitu kingine kuliko afya. Na wazaga sana wakati wa ndugu zake mtu wanaanza kumsaidia mwanzoni, wakati mtu anaumwa watakuwa wanafurahia, lakini akiendelea kuumwa, mwaka wa kwanza, wa pili, wanaanza kusema limetuchosha hili nalo hili. Kifikia kiwango kuna watu mpaka anafikia hatua anapelekwa chooni, kila kitu anasaidiwa, kuvalishwa nguo. Mtu akifikia kiwango hicho ndio utajua una watu au una wanyama wamekuzunguka. Ndio maana kama una afya na kushauri jitafutie nguvu ya Mungu kuilinda afya yako kila siku iwepo. Kwa sababu hawa wanaocheka, wanaokufurahia watakupeleka. Nisikia mama juzi, mama yetu hapa anasema baadhi ya ndugu zake walitaka wampeleke mahala ambapo imani yake hairuhusu, wampeleke kwa mganga. Na kama unaumwa utajikuta tunapelekwa. Mmoja alishangaa akajikuta, unakumbuka yule, akajikuta maana alianza kuwa kama kicha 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 hivi, ni mpendo wa kanisani, akawa kicha kicha hivi, wakambeba wakampeleka kwa mganga wa kienyeji huko Shinyanga. Anakuja kushangaa mganga ameshamchoma choma madawa ya mpaka likidonda hilo. Afanyaje? Yule dada alipokuja kupata nguvu akatoroka kwa mganga, lakini tayari alishampeleka, ameshachanja na chai, ameshamosha na madawa yao yale. Ndio maana kama una afya, please, na kushauri leo, hakikisha una nguvu ya kushikilia ulivyopewa na Mungu. Afya Kila siku nakwambiaga, afya haitokani na chakula tunachokula. Afya inatokana na nguvu ya kiroho ulionayo. Sio nasemaga mara zote kwamba pesa ina uwezo wa kukupa kitanda lakini isikupe usingizi. Pesa inaweza kukupa chakula kizuri lakini isikupe afya. Ndio maana kama una afya usicheze na afya yako. Usicheze na afya yako. Na hata yule anayecheza na afya yako, kama una nguvu shughulika naye kabisa. Kwa sababu afya ikiondoka huwezi kuipata. Kuna watu wameenda kila mataifa kutafuta afya, hawajapata afya. Afya ya kimungu ukiwa nayo utaishi tu, yani la tu, yani unazunguka kama leo mimi, kama mimi nilivyozunguka wiki hii na wiki iliyopita. Utaenda utatumia kila chombo bila hata shida. Lakini kama afya ina shida, kuna vyombo vingine huwezi panda, huwezi safiri, tabidi gharama, watu wanatumia gharama kubwa. Mwambie jirani yako, mtafute Mungu na nguvu zake.
Say your neighbor, seek the Lord with his strength.
Soma Luka 11:21 mpaka 22. Tafadhali hakikisha unatafuta nguvu. Watu wengi wananyang'anywa kwa sababu hawana nguvu. Nguvu ya kushikilia walivyo navyo. Nguvu ya Mungu. Watu hawana nguvu. Hawana nguvu. Luka 11:21.
Luka sura ya 11 mstari wa 21 mpaka 22. Nao unasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake,
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga nini? Silaha zake.
silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake ni salama.
Alindapo nyumba yake, vitu vyake ni salama.
Salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye
Studio hapo. Nyumba, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
salama.
Unajua maana ya nyumba? Nyumba ni hekalu. Huu mwili unaitwa nyumba, nyumba ya roho, nyumba ya kila kitu. Roho wa Mungu anakaa ndani huko. Kila kitu kinakaa ndani ya mwili huu. Mwili unaitwa nyumba. Maisha yanafananishwa na nyumba. Ndani ya maisha ya mtu kuna vitu vya thamani, kuna vitu vikubwa. Anasema mtu mwenye silaha alindapo nyumba yake, vitu vyote vilivyo ndani ya nyumba viko salama. Ni lazima unapotembea usirizike tu na mwili, lazima ujichunguze hivi figo ndani, kwa sababu kuna viungo vingine havionekani nje. Figo, amani yangu hivi kweli iko salama? Furaha yangu hivi kweli iko salama? Kwa sababu Ibilisi anaiwinda na mawakala wake. Yesu anasema shika sana, asije mtu katika kitu Ibilisi anachofanya ni kukuibia afya, ni kukunyang'anya afya, ni kukunyang'anya furaha, kukunyang'anya imani yako, ni kukunyang'anya amani. Kuna watu leo hata uje na kitu gani hana amani. Kila siku anaishi maisha ya huzuni, hana amani. Hata umletee chakula cha aina gani, hata umpeleke hoteli ya Karara, akitoka pale anarudi hivi hivi. Ndio maana kama leo uko namna fulani umejigundua na kitu, anasema mtu mwenye silaha alindapo nini? Ha? Vitu vyake vyenye
Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, nguvu, aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye
Ona hilo neno hilo. Lakini mtu mwenye nguvu, maana yake wanapokuja kwa mtu wanaangalia kwanza, wanapima viwango vya nguvu yake. Wanasema hivi, mapepo ya aina yote yanapotumwa kwenda kuleta madhara mahali, yanaangalia kwanza yule mtu ana nguvu gani. Watahakikisha kwanza wameipunguza ile nguvu, ndipo wamwataki, ndipo wamzunguke, ndipo wamteke. Kwa sababu wanajua hawezi kumteka hivi hivi na nguvu zake zile, lazima mfanyie mambo fulani ili nguvu itoke, wamteke. Anasema lakini mwenye nguvu zaidi yake
atakapomwendea
atakapokuja
na kumshinda, amnyang'anya silaha zake
na kumshinda, atamnyang'anya silaha zake.
zote,
Cha kwanza ananyang'anywa silaha zake. Silaha ni nini? Kama ni mpendo, maombi ni silaha, sadaka ni silaha, vitu vingi ni silaha, ni silaha. Imani ni silaha. Unakuta kuna mtu alikuwa na afya nzuri, alikuwa na uchumi mzuri, lakini tangu silaha zake na zenyewe zimeporwa vyote. Unashangaa mtu hamna kitu.
Maana Paulo anasema aliilinde imani. Imani ni silaha. Maombi ni silaha. Silaha. Ibilisi atataka mtu apoteze imani, mtu apoteze. Lakini fedha ni silaha. Fedha alionao mtu ni silaha. Uchumi mzuri alionao mtu ni silaha ile ya kutembea. Unajua mtu yote mwenye silaha akitokea tu nampisha. Lakini wakishavichukua zile silaha zake, wakishazichukua, mwishoni amemaliziaje? 22.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake.
Na kufanyaje? Kuyagawanya. Maana yake kuchukua, maana yake kumnyang'anya mateka yake.
Kugawanya mateka yake.
Kuna watu wamenyang'anywa, hawakujua namna ya kushikilia, wakanyang'anywa. Kwa mtu anaongelea tu maisha yaliyopita, ndio hivyo. Bwana tunasema leo ni siku ya uponyaji. Mungu bado yupo, anakupenda, anakuhurumia. Haupaswi kuishi maisha tu umejiachilia. Watu hawana nguvu za Mungu. Ni Wakristo. Wengine wamekalili maandiko mengi, mistari huu na mstari huu, lakini hana nguvu. Hana nguvu. Ibilisi akiamua kuja anaingia, anakuja tu. Ukitaka ujue una nguvu, wewe angalia hata kwenye ndoto, kuna majitu tu yanakuja na kuvamia na kufanya vyovyote. Hii inamaanisha kwamba wameshakuzidi nguvu. Nguvu. Mimi nakuhakikishia kwamba ukiwa na nguvu, ishi popote. Maofisini ndio sisemi. Watu wenye nguvu wanaonewa wasiokuwa na nguvu, wanatesa wasio na nguvu. Wafanya biashara, nenda kama hapo Kariakoo, kama huna nguvu huwezi kaa Kariakoo. Kuna watu wenye makabila fulani hapo, huwezi fanya biashara hapo kapenya. Shangaa siku zingine unakuta maduweruwe hapo, ajisikia tu kimbie. Anashangaa bidhaa kabisa ni nzuri, lakini unasikia tu kimbie. Wenye nguvu. Wenye nguvu. Huyo adui yako ukimzidi nguvu, maana yake hawezi kukunyang'anya chochote. Lakini akikuzidi nguvu na watoto wako wote wanaweza kufanya chochote. Ndugu zangu, wanangu, nyakati za leo tuache ushabiki. Tumuombe Mungu atupe nguvu ya kuhakikisha kile ulicho nacho kiwepo. Kuna watu walikuwa na nyota zinang'aa ila waliporwa nyota zao. Kuna watu walikuwa na mafanikio makubwa mpaka leo wanaomba hata hela ya chakula.